Yesu atukuzwe sana mtazamaji wa Sila Media na yule unayetutizama kupitia Kuhani Sila Mtui Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Leo tuko na mzee wetu kati ya wazee ambao walisumbuka sana na ugonjwa usiofahamika uliotokea tu ghafla kwenye mguu, lakini sasa hivi mzee wetu tumejaribu kumtafuta na tuko naye hapa leo ajaribu kutueleza mawili matatu kati ya aliyomkuta na amezunguka huku na kule. Atatuambia mawili matatu ilikuwaje mpaka sasa hivi anatembea na anadunda. Kama unavyotizama hapo picha jinsi zinavyopita, unaona kabisa sio rahisi mtu kukuambia kwamba sasa hivi anadunda. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Watazamaji wanatamani kujua we ni nani na ni kitu gani kilichokusibu mpaka sasa hivi.
Ninamshukuru Yesu. Nilikuwa nasumbuliwa miguu, Yesu wa Kuhani Sila akaniponya. Aliniponya mguu wangu, nilisumbuka sana. Nilienda hospitali ya Mwananyamala, wakaniambia tatizo lako tumelishindwa, unabidi tukate kidole. Nilikataa, nikakimbia nyumbani, kimbia hospitalini, nikarudi nikaenda Amana. Amana wakaniambia hivyo hivyo tena. Nikarudi Muhimbili, wakaniambia unataka ukatwe mguu. Ndipo niliporudi nyumbani nikaenda hospitali inaitwa Kitengule, na wakaniambia unabidi mguu wako ukatwe, umeharibika.
Kwa hiyo hospitali nne zote zimekuelekeza kukata mguu, nyingine kukata vidole.
Ndio waliambia kidole nataka kikatwa, nikachelewa, waje niambia inabidi ukatwe mguu.
Hii imekuwa vipi kwako kuendelea bado kukataa, yani ule ushauri madaktari wanaokupa, lakini wewe bado kwako ulikuwa hujauamini?
Nilikuwa sijauamini kwa vile ugonjwa wenyewe unanitia mashaka.
Ilikuwaje na imeanzaje mpaka ikafikia hivi yani?
Ilitokea kiupele kimevimba ndani ya kidole changu siku ya tarehe 16 mwezi wa 12. Ilipoamka tarehe 17 ikawa na maumivu makali. Tarehe 18 ndio maumivu yalizidi, nikaenda hospitali ya Kitengule usiku.
Kwa hiyo ni siku takribani 3-4 maumivu ndio yakaendelea kuzidi.
Yakaendelea kuzidi,
Ya baada hapo ikawaje sasa?
nikaenda hospitali ambayo ipo Tegeta Wazo, wakaangalia kidonda, wakaendelea kukisafisha, wakasema hiki kidonda kimekuwa kigumu, unabidi utafute hospitali kubwa. Ndipo nilipoenda Arusha Seliani, nikakuta dokta mmoja, nikaenda naye mpaka Nairobi, wakakaa, akasema inabidi kidole mguu ukatwe.
Baada ya kufika Nairobi ilikuwaje?
Walikaa wakaangalia mguu wangu, wakasema umechelewa, unatakiwa ukatwe kidole, kama si hivyo mguu ukatwe mazima. Ndipo niambia haitawezekana, subiri niongee na babangu wa kiroho. Baba wa kiroho akawa alinipatia vifaa vitakatifu, nikaendelea kutumia na kupaka.
Sawa. Baada ya kufika Nairobi, taarifa za vipimo zilikuja ni zile zile, aidha mguu ukatwe au kidole.
Ndiyo, ndiyo,
Ulichokiacha Tanzania ndio ulichokikuta Kenya Nairobi.
kuta Kenya, Nairobi. Ndiyo.
Ulichukua maamuzi gani?
Nichukua maamuzi ya kukataa kukatwa mguu wala kidole. Nikarudi nyumbani Tanzania, nikaja nikaingia kwenye kanisa la maombi la kwa Kuhani Sila, akaniombea na kunitengenezea vifaa vya uponyaji.
Kabla ya Kuhani Sila, nyuma umeshasema madaktari bingwa wameshindwa, na kama ilivyo kawaida mtu anapokutwa na ugonjwa mkubwa hawezi kukimbilia kanisani. Mara nyingi tunakimbilia kwenye hospitali kubwa. Wewe umeshindwa kuiamini hospitali kubwa, umetoka mpaka umeenda nchi za nje. Inakuwa vipi rahisi wewe kumwamini tu Kuhani Sila?
Nimeelezewa habari zake, matendo makuu anayotenda ndani ya madhabahu yake, anaombea watu wanapona, nami nikakimbilia hapo nikapata uponyaji.
Baada ya kurudi sasa na ukaambiwa kuna kanisa linatoa huduma moja mbili kama hivi, ulimwelezea changamoto ulizokutana nazo kabla ya kuchukua maamuzi ya kuja kanisani?
Nilimwelezea baadhi, akasema Yesu asimame kama yeye, uponyaji unapatikana kwa Yesu, tumwamini tu Yesu peke yake.
Baada ya kumkabidhi Kuhani Sila tatizo hili na kumwelezea ilivyokuwa ulipotoka mpaka ulipofikia hapa, ilichukua muda gani sasa wewe mpaka sasa hivi tunaona unatembea uko vizuri na kidonda kimepotea, ni tofauti na picha za awali kama inavyoonekana?
Ilichukua kama wiki 3-4 mimi kupata uponyaji.
Kwa baada ya wiki 3-4 kidonda kimekauka na sasa hivi uko vizuri.
Nipo vizuri kwa ajili ya huyu Yesu wa Kuhani Sila.
Mtazamaji wa Sila Media, kama unavyosikia baba yetu changamoto alizokutana nazo hapa jijini Dar es Salaam. Amezunguka zaidi ya hospitali 4 hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia akaona haitoshi, akaambiwa jijini Arusha, akaambiwa kuna hospitali inayotibu magonjwa kama haya na kuna madaktari bingwa. Alijaribu kufunga safari mpaka jijini Arusha, lakini pia alipofika Arusha mambo ikawa ni tofauti, kwa sababu pia vipimo vilionyesha vile vile akatwe kidole au mguu, lakini bado yeye hakuridhika na hayo matokeo, akaamua kufunga safari kwenda mpaka Nairobi.